Wakazi wa soko la Kiminini kaunti ya Trans Nzoia wamelisuta bunge la kaunti hiyo kwa kufeli kushughulikia ombi lao la kutaka mji huo kupandishwa hadhi ya kuwa manispaa ili wanufaike na ufadhili kutoka mashirika mbalimbali. Collins Shitiabai ana maelezo zaidi.
Wakazi hao waliopiga kambi nje ya bunge la kaunti ya Trans Nzoia wakingoja hatma ya ombi lao, wanasema waliwasilisha mswada huo tarehe 16 mwezi Machi mwaka huu, wakitarajia suala hilo kushughulikiwa chini ya siku 60 kulingana na sheria. Lakini miezi mitatu baadaye hawana ufahamu kuhusiana na ombi lao.
The law provides that within 60 days after presentation of the petition to the County Assembly of Trans Nzoia, the clerk, in conjunction with the relevant committee, will go through, peruse, interrogate, and finally invite us within a period of 60 days, invite us to prosecute our petition.
Wanasema sasa wanapania kuelekea bunge la seneti kuwasilisha ombi hilo la kupandisha hadhi soko hilo hadi mji kisha iwe manispaa, na kuelezea kutamaushwa kwao jinsi bunge hilo limechukulia suala hilo bila kujua umuhimu wake kwa wenyeji wa Kiminini.
And I want to say categorically, we are lacking leadership in that, and we are moving from here to the next step. If the County Assembly of Trans Nzoia cannot address the issues of Kiminini residents, we have the Senate of this country, and we are ready next week. We shall be there.
Wanasema idadi ya watu na wafanyabiashara katika soko hilo imeafiki vigezo muhimu kutokana na ushuru unaokusanywa katika soko hilo.
Na tumerudishwa nyuma kwa sababu ya action kwa kutochukuliwa. Sisi watu wa Kiminini tunalia, tunataka haki yetu.
Kiminini, as we speak today, has a population of over 90,000 residents.
Wanasema kupandishwa hadhi kwa soko hilo kutatoa fursa kwa mashirika mbalimbali kuelekeza migao ya maendeleo katika eneo hilo ambayo itawafaidi pakubwa wakazi wa Kiminini.
Tutakuwa na fire station kwa sababu pia watu wataweza kujenga nyumba za ghorofa. Kwa sasa haziko kwa sababu hatuna maji.
When you go to counties kama Bungoma, you will find they have 4 municipalities, and they are getting resources from World Bank. Because World Bank, once you are given that particular status, they will finance the development.
Kulingana na afisa wa kaunti Emmanuel Masika, tayari uongozi wa kaunti umezamia suala hilo kwa kuanzisha ukarabati wa barabara. Hata hivyo, ukosefu wa ardhi ya kutosha ni pigo kwa mchakato huo.
Sasa unapata kwamba there is a tarmac road ambayo inaendelea kufanywa na kaunti ya Trans Nzoia, lakini haitoshi. Hii bado haijafikia. Kuna miradi ambayo zinaendelea kufanywa ambazo zimefanywa na Symbio City. Kama upande wangu wa nyuma, there is a mini park ambayo inafanywa na Symbio City.
Mwenyekiti wa kamati ya ustawishaji wa miji katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia, Alfred Weswa, amekiri kuwa amepata ombi hilo, japo si jukumu la bunge la kaunti ya Trans Nzoia kutekeleza ombi hilo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.